Ya, bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MAUYATV Online? Ni matumaini yangu kwamba uko poa na umesha switch data saizi kwa ajili ya kupata kitu kipya ambacho kimetrendi hapa kwetu. Sasa na mimi bila kupoteza muda naomba nikuletee kitu kipya ambapo kimeibuka kwa jamaa wanajiita Netflix au mtandao wa Netflix. Ungana nami ninayekuletea mastori anaitwa Ali Mauya. Please usisahau kusubscribe, like na comment kwenye video zetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapo trend. E bwana, iko hivi, Netflix wameanzisha au wana mpango wa kuanzisha kipindi cha maisha halisi ambacho kitamjumuisha msanii Diamond Platnumz pamoja na mkewe au mtalaka wake Bibi Zari Hassani. Mtalaka wake Bibi Zari Hassani ambao Netflix wanadai kwamba ndani ya wiki hii hapa au mwezi ujao hivi wataanzisha hicho kipindi. Na mimi naomba nikusogezee taarifa kama ilivyo. Iko hivi, inasema Netflix imejiandaa kuanzisha kipindi cha maisha halisi kitakachomjumuisha nyota wa mziki nchini Tanzania Abdul Nasib almaarufu Diamond Platnumz. Msanii huyo ametoa tangazo hilo kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram akisema kuwa atashiriki katika kipindi hicho ambayo kitazungumzia maisha halisi ya vijana maarufu wa Kiafrika. Bwana, hiyo story itakuwa inahusu mastaa vile, yes, mastaa wote wa Afrika ambao wewe unawafahamu, basi hapa Netflix watakuwa wanakizungumzia. Lakini Diamond Platnumz hatakuwa mwenyewe katika kipindi hicho, ni kwamba atakuwa na mzazi mwenzie, sawa. Katika kipindi hicho Diamond Platnumz atakuwa na mzazi mwenzie au mtalaka mwenzie anaitwa Zari Hassan. Atakuwa na mama watoto wake Zarina Hassan au maarufu kama Zari. Netflix South Africa ilikuwa imetuma kionjo kwenye ukurasa wake ikiwataka watumiaji wake kubashiri ni nani atakayeshiriki katika kipindi hicho kipya. Yani hapa kabla ya kututangazia hivyo, umeona? Okay, yani kabla ya Netflix kutuma ya kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zarina Hassani watashiriki katika kipindi hicho, ni kwamba wao walituma comments au walituma kionjo kwa mashabiki kwamba wabashiri ni nani ambaye atakuwa ameshiriki katika kipindi hicho. Ni vijana wako fresh, ni vijana wako fresh. Hapa na nukuu Netflix walivyopost kwamba ni vijana wako fresh, ni hawaombi msamaha kuwa Waafrika na watakuja kwenye skrini zenu. Unaweza kubashiri baadhi ya nyota na misemo yao maarufu, Netflix iliuliza. Zarina Hassani, mama watoto wa Diamond Platnumz anayeishi nchini Afrika Kusini, pia alituma ujumbe wake kwenye mitandao ya kijamii ili kuonesha kufahamisha mashabiki yake kuwa atashiriki katika kipindi hicho kipya cha maisha halisi ya vijana wa Kiafrika. Bwana, ni bonge la mchongo ambao limetokea kwa huyu jamaa. Yes, bonge la mchongo ambao limetokea kwa msanii Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz akaposti hapo, akaposti katika Instagram page yake akasema, ya bwana, huyu mshikaji ni mzungu kinoma noma. Yaani ngeli aliyozungumza hapa mwangu bila dictionary sidhani kama utaielewa. Mimi mwenyewe nilitumia muda mrefu sana kuielewa, lakini mwisho wa siku nikapata concept kwamba brother kuna kitu fulani hivi anakizungumzia. Ameandika hivi: from Tandale to the world, go behind the scenes of what it takes to be African icon to the world with Netflix SA and Niger John Netflix first African reality TV show. Yani hii ni TV, ni show ya TV ambayo itakuwa inazungumzia reality, yani uhalisia wa maisha wasanii pamoja na watu maarufu hasa vijana wa hapa Afrika. Diamond akaendelea kwamba featuring your one and only Simba. Sasa hawa akawa anajitagi kwamba Netflix watakuwa wanamjumuisha pia Diamond Platnumz aka Simba. You don't want to miss this. Young Africans and Africa, akatagi pia hapo chaneli yake. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wamecomment katika nani yake, katika posti yake hiyo. Mfano kuna huyu anaitwa S2Keys, yes, S2Keys, yeye akasema Swahili Nation fire. Lakini vile vile Jux naye akacomment pale, akacomment Jux akasema fire, hakucomment chochote. Diamond Platnumz akaendelea akasema I think I'm too romantic. I think I'm too romantic. The way I treat my lady, it is as if she's my wife. Yes, Diamond hapo kajitaga, anasema ni yeye kwa jinsi anavyowachukulia wakina dada, umeona? Kwa jinsi anavyowachukulia wakina dada ni kama ameoa vile, lakini mshikaji ni kwamba mpaka sasa jamaa yupo single. Sijajua kwamba jamaa yuko single kweli, lakini Huenda mshikaji akawa single ila sisi hatujui. Lakini Zarina Hassani au Zari the Boss Lady pia naye alicomment hivi kupitia ile mchongo wa Netflix la Zarina Hassani, pia naye akaandika kitu hapa. Akaandika vipi? Nisikilize, naenda kwenye ukurasa wake wa Instagram Zarina Hassan. Zarina anasema born in Uganda, born in Uganda. Akawa anaelezea sehemu ambayo yeye kama yeye amezaliwa. Akasema born in Uganda, flourishing in Msanzi. Now we are taking over Netflix. Now we are taking over Netflix. See me bossing it upon Netflix and join Niger Netflix first ever African reality show coming soon. Young, young famous and African. E bwana, hayo ni maneno ambayo Zarina Hassan the boss lady pia naye alikomenti katika Instagram page yake. Pia Zarina Hassan akaendelea akasema I'm sus sex a mom, I own the game, I don't claim it, I'm a boss lady. Yes, anamiliki mchezo. Sasa hatujajua kwamba huyu jamaa anamiliki kitu gani. Yes, sijajua kwamba Zarina Hassan anamiliki kitu gani. Anasema I own the game. I own the game. Lakini all in all tusubirie kitu kipya ambacho kitatoka hivi karibuni hapo Netflix. Bwana, nawakaribisha sana vijana wenzangu tuweze kutizama kipindi hiki. Mimi nimeona nikusogezee tu hii story hapa, huenda hujaipata au ndo wa kwanza umeipata hapa, kwa sababu tumekubaliana kwamba kitu kipya kitakachokuwa kina trendi basi na mimi nitakuwa na kusogezea. E bwana, nikutakie jioni njema. Naitwa Ali Mauya, please usisahau kusubscribe, like na kucomment kwenye video zetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapotokea. Lakini vile vile kama kuna chochote ambacho ungependa tukiongeze au tukipunguze katika video zetu hizi ambazo tunazitupia hapa MAUYATV Online, please usiache kuacha comment yako hivi ya wewe toa comment yako hapo, then sisi tutaireview. Kumbuka comment zote tunazisoma na tunazifanyia kazi. Alamsik.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele au button nyekundu kujiunga na chaneli yetu.